Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inatoa taarifa kwa umma ikiwa ni onyo kwa watoa huduma watakaokiuka masharti ya leseni za usafiri wa abiria mijini, yaani daladala. Mamlaka imebaini uwepo wa baadhi ya watoa huduma wa usafiri wa abiria mijini, yaani daladala, waliokusudia kupandisha nauli za usafiri huo kiholela kwa madai ya kupanda kwa bei ya mafuta, yaani dizeli na petroli. Pamoja na LATRA kukutana na watoa huduma hawa na kuwapa elimu juu ya utaratibu ambao unapaswa kufuatwa endapo wanataka nauli hizi zifanyiwe marejeo, lakini baadhi yao wameonyesha nia dhahiri kwamba wanakusudia kupinga na kuendelea na nia yao ya kupandisha nauli hizi kinyume na sheria. Azma hii haikubaliki katika nchi yetu, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali yetu sikivu kupitia LATRA imeanza kushughulikia maombi ya kufanya marejeo ya nauli. Na maombi haya tumeyapokea kwa baadhi ya watoa huduma hasa wa mabasi ya masafa marefu yaendayo mikoani, na tumepanga kikao kufanyika siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi huu wa Oktoba 2023. Kwa mujibu ya kanuni ya 30 ya kanuni za leseni za usafirishaji mabasi ya abiria za mwaka 2020 ambalo ilitolewa kwenye tangazo la serikali namba 76 la tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020, ni kosa kutoza nauli zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA. Ukisoma sheria ya LATRA inatuelekeza sisi ndio jukumu letu kudhibiti tozo mbalimbali zinazotozwa katika huduma ambazo ni za usafiri ardhini tunazodhibiti sisi. Amri ya LATRA ilitolewa tarehe 6 Mei 2022 kwenye gazeti la serikali namba 8, ambalo ndo ilitoa viwango vya sasa vya nauli ambavyo vinaendelea kutumika mpaka sasa hivi na havijabadilika. Havijabadilika. Na kama vikibadilika sisi ndo tutakaotangaza kwa mujibu wa sheria. Na katika tangazo hilo, nauli ambazo zilipitishwa, zilitangazwa kutumika kwa kilomita isiyozidi 10, nauli ni shilingi 500. Kwa safari ya kilomita 11 hadi 15 nauli ni shilingi 550, na kwa kilomita 16 hadi 20 nauli ni shilingi 600. Safari ya kilomita 21 hadi 25 nauli ni shilingi 700. Aidha, safari ya kilomita 26 hadi 30 nauli ni shilingi 850, na safari ya kilomita kati ya 31 na 35 nauli ni shilingi 1000. Na safari ambayo ni ndefu zaidi ni kilomita 36 mpaka 40 nauli ni shilingi 1100. Tangazo letu lilielekeza nauli za wanafunzi zinaendelea kubaki shilingi 200. Ukienda kwenye sheria sasa, ile kanuni zetu ambazo zinaelekeza utaratibu, kwa hali ya kawaida hizi nauli zilibakia zidumu kwa angalau miaka 3. Kama mtoa huduma anaona kwamba huduma hizi, kwa sababu tunakuwa tumeweka nauli ya juu, huduma hizi hazimlipi, anaweza akaleta. Na pale inasemekana ile return on investment, ulichokuwekeza kama kinakuwa chini ya 10% ama kikiwa zaidi ya 25%, maana yake imekwenda juu sana, watumiaji wanaumia, hapo unaweza kuleta. Lakini kuna wakati sheria pia inatuambia kwamba tunaweza tukapokea maombi ndani ya mwaka mmoja kama mazingira hayo niliyosema ya hizo asilimia zimejitokeza. Hivyo mamlaka inawatahadharisha watoa huduma waliokusudia kujipangia nauli na kujitangazia. Maana wanapanga wenyewe alafu wanatangaza na wanaweka matangazo yao kwamba kufanya hivyo ni kinyume cha sheria na kanuni za usafirishaji. Kwa hiyo tunawashauri na tunawasihi wasitishe kusudio lao na wasubiri matokeo ya mchakato ambao unaendelea ili kufanya marejeo ya nauli hiyo kama itaonekana umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama tumeweza kukaa kipindi fulani bei za mafuta zilikuwa zinashuka na wao walikuwa wanapata faida, wananchi ndio walikuwa wanalipa zaidi. Sasa hivi lazima tutathmini hali hiyo, kama kweli bei imepanda mafuta, je, wanastahili kulipwa shilingi ngapi? Kwa mfano tumeambiwa kuna maeneo wanatoza shilingi 700 badala ya 500. Sasa hii shilingi 200 wewe umeongeza kwa kigezo gani? Unasema mafuta imepanda. Vipi kuhusu tairi za gari zako? Vipi kuhusu spare? Kwa hiyo kuna vitu vingi kiuchumi tunavitizama ili kufikia nauli, sio mafuta peke yake.
Kwa hiyo mamlaka itaendelea kutoa elimu kwa umma na haitasita kuchukua hatua stahiki kwa mtoa huduma yeyote au kundi la watoa huduma ambao watabainika kukiuka masharti ya leseni zao. Naomba tushirikiane, na pale ambapo wananchi watabaini kwamba kuwepo kwa ukiukwaji huu wa sheria, tuna kituo chetu cha huduma kwa wateja kinafanya kazi saa 24. Tupigieni simu 0800 11 00 19 au 0800 11 00 20. Tuambie namba ya gari, umetozwa shilingi ngapi, uko eneo gani. Sisi kwenye mfumo wetu tutaliona hilo gari, na kama ni daladala tuna watu wetu sasa hivi wako barabarani wanafanya ukaguzi. Tutachukua hatua stahiki, na tunawasihi wafanyabiashara, watoa huduma hawa wasiingie kwenye haya matatizo, wanajiongezea gharama. Adhabu yetu kubwa, hatupendi kufanya hivyo. Tuwe watulivu, tuendelee kufanya subra, tunakamilisha zoezi hili sio muda mrefu. Asanteni sana.